Tumerudi Masai, kwa wale ambao hawakupata bahati baada pale awali kujua mada yetu ya kwanza, unaweza kuambia inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: je, watoto wetu wanakuwa na maarifa ya kutosha wanapohitimu masomo yao?
Ni kweli kabisa, na elimu ni chanzo cha maarifa duniani kote, si ndio jamani?
Ndio.
Na katika kila jamii wanakuwa na matarajio ya watoto wao ama wanafunzi katika hiyo jamii kupata elimu na pia kupata maarifa thabiti. Ndio maana leo tumekuja hapa Dodoma na swali. Ni swali gani ambalo tumekuja nalo?
Je, kiwango cha maarifa cha watoto wetu wanapohitimu masomo yao kinaridhisha?
Hiki kiwango mtoto anapomaliza tu pale, tuseme labda darasa la saba. Hapo awali kidogo watu walikuwa wanasema ukimaliza darasa la saba tu unakuwa ukitoka unajua kitu fulani. Sasa hivi kiwango hichi kinaridhisha?
Ni kweli hakiridhishi. Na kubwa zaidi ambalo linachangia hili, unajua kipindi kile ambacho cha zamani tunasema kwamba ulikuwa mtu akitoka la saba tu anaambiwa kwamba elimu imemtosha, kwa sababu walikuwa hawana external factors. Kama sasa hivi vijana wengi, hao mtoto utakuta darasa la tatu la nne ana simu, ana peruzi WhatsApp nini. Kwa hiyo mambo ni mengi ambapo yanashindwa kuconcentrate na masomo yake.
Kipindi cha zamani kama sisi wakati, kama mfano mimi wakati nasoma, unakuta wanafunzi wa shule ya msingi anafundishwa science scheme, anafundishwa kupika. Mtoto wa shule ya msingi anafundishwa kilimo, lakini sasa hivi mtoto wa shule ya msingi anafundishwa tehama, matumizi ya kompyuta. Lakini huyo anayefundishwa tehama basi ili aijue hayo matumizi ya kompyuta yuko kijijini, lakini ile kompyuta anayofundishwa tehama haipo. Kwa hiyo anafundishwa theory lakini practical hamna, au anafundishwa kitu ambacho hajawahi kukiona, hakijui. Kwa hiyo akitoka darasa la saba pale hamna kitu alichonacho.
Kwa sababu darasa saba sana sana watu wanajifunza pale, mtu anatoka pale anajua sijui kusoma, kuandika, lakini mambo mengi hayajui. Na ukiangalia katika ulimwengu wa sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo watu wanatakiwa kuvijua zaidi. Kwa hiyo elimu ya darasa saba haiwezi kutosha.
Wakati tunasoma sisi shule ya msingi, mtoto wa shule ya msingi, mtoto tuchukulie mtoto wa darasa la kwanza. Mtoto wa darasa la kwanza alikuwa anasoma kusoma, kuhesabu na kuandika. Basi. Lakini sasa hivi mtoto wa shule ya msingi darasa la kwanza ana begi kama la mtoto ambaye alikuwa anasoma darasa la saba zamani. Ana masomo saba. Na akifika darasa la tatu kweli hajui kusoma na kuandika kwa sababu ameshasoma kusoma, kuhesabu, Kiingereza, science, kila kitu anasoma hapo. Na vile anavyosoma anasoma partially. Hamna anachosoma ili aweze kuelewa vizuri.
Na ndio maana ukija kuangalia hadi achana darasa la saba hadi sekondari mtu anamaliza form 4 hajui kufanya chochote hadi form 6, yani ndio iko hivyo.
Sasa ndio maana mimi nikataka niulize kitu
Kabla hujauliza swali Masai, unajua tunakuwa tuna utaratibu.
nimepata appetite. Ndio.
Kawaida yetu kama mshaangalia mara nyingi Minibuzz tunakuwa na zamandani, na mara nyingi zamandani inatupa mwanga zaidi kutokana na mada yetu. Kwa hiyo tuendeni kwenye zamandani.
Swala la maandalizi ya elimu ya mwanafunzi nafikiri linaanzia mbali zaidi. Mwanafunzi anaandaliwa kutokana na mitaala ya elimu iliyopo. Kwa hiyo kuna ipo mitaala, serikali sasa hivi inasisitiza kwamba kuwe na shule za awali. Kwa hiyo mwanafunzi ile elimu msingi, zamani tukiita elimu ya msingi, inaanzia chekechea. Kwa hiyo mwanafunzi akishaandaliwa miaka 2 chekechea, anaingia darasa la kwanza. Sasa pale anaandaliwa kwa ile miaka 7, akitoka ndio anakwenda sekondari. Sekondari anaandaliwa kwa miaka 4, anapata ile tunasema ni O level ama form 1 mpaka form 4. Wale waliopata ufaulu wenye sifa wanaendelea kidato cha 5 na cha 6, ndio anakuwa tayari kwenda chuoni. Mkondo wa pili, tunamwandaa mwanafunzi aweze kujitegemea, yule ambaye hataweza sasa kupata nafasi akafika sekondari. Tunajua lengo sasa hivi la sera mpya ya elimu ambayo imeleta neno elimu msingi badala ya elimu ya msingi, imechanganya sasa elimu ya primary school au ile elimu ya msingi na sekondari mpaka form 4 inaitwa elimu msingi. Kwanza kuna yale ya msingi kabisa. Siku hizi wanaita K3, kusoma, kuandika na kuhesabu. Mwanafunzi akifika darasa la pili anatakiwa hilo awe ameshalifahamu. Akifika darasa la 4 anapimwa au amefikia kiwango fulani. Akifika darasa la 7 anapimwa tena au amefikia kiwango fulani. Sasa anatakiwa awe ukifikia darasa la 7 inatakiwa tayari mwanafunzi uwe na ule uwezo, tuseme kwamba ule ujinga kwa maana ya kusoma, kuhesabu, kuandika uwe umeshatoka, uwe umeshapata baadhi ya stadi za maisha. Sasa kwa hii sera mpya ambayo imechanganya mpaka form 4, inatakiwa sasa tupanue zaidi. Ingekuwa vizuri sana mtu akimaliza kidato cha 4 akawa na ustadi fulani, stadi ya maisha.
Tunategemea sana ile mitaala itusaidie. Kama ni kwenye kilimo, mwanafunzi ameshapata stadi fulani za kilimo cha kisasa. Kama ni kwenye uvuvi, kwa maana kama ni mifugo kwa upande wa kilimo. Kama ni biashara, basi ile mitaala, ile mihtasari ambayo ina yale masomo angalau imsaidie mwanafunzi, hata kama si wa mchepuko au mchepuo wa biashara, lakini awe na mbinu fulani za kufanya biashara.
Haya, hiyo ndio ilikuwepo zamani. Kwa mitazamo yenu tu, nyie mnafikiri mtoto anayemaliza sekondari anapaswa kuwa na maarifa yapi?
Anatakiwa kupata maarifa ambayo anaweza kuendelea na O level au hata kama anaendelea na zile short course chuo au kwenye institution tofauti tofauti.
Kwa mfano hata kama labda atakuwa amefail labda form 4 tuseme, anaweza hata yule anakuwa ana akili ya kuweza kuanzisha biashara au akapewa mtaji pia akafanya biashara yake mwenyewe, yani anakuwa anaweza kujitegemea mwenyewe na kukidhi majukumu yake mwenyewe.
Mi naona kwamba elimu ambayo iliyopo sasa hivi ya form ya nani ya kuanzia darasa la kwanza mpaka huko form 6 tuseme sekondari haikizi mtu kujitegemea. Kwa sababu gani? Ukija ukaangalia elimu ya mwanzoni ya kipindi cha Mwalimu Nyerere, ulikuwa ukisoma hata vitabu vyenyewe mitaala wanayozungumzia kwamba ukisoma unakuta masomo na kazi
Masomo na kazi.
Na ndani ya vitabu vya darasa la kwanza kusoma unakuta katika shamba la ujamaa, yaani ile inamjenga akimaliza la saba anajua kabisa kwamba kuna shughuli nje ya kusoma. Tuseme tuongelee ya sasa hivi. Ya sasa hivi ipo zaidi kinazaria, si kivitendo. Ukija ukaangalia sasa hivi tungetakiwa mtu huyu ambaye anasoma science, masomo ya science ajue akifika hata la saba, tuseme kwa mfano afike, tuseme kwa mfano form 6, huyu anachukua masomo ya science ajue hata kuchoma sindano mtu. Unaona? Wanesi wawepo manesi form 6 nesi.
Wewe unasoma masomo gani?
Mimi nachukua masomo ya sayansi ya siasa na utumishi wa umma.
Unajua kitu gani ambacho unaweza kukionyesha ambacho kiko tangible, kinachoonekana kusema kweli huyu hiki ndio anachofanya, sio kile cha kuongea lakini kile cha kutenda.
Kitu ambacho naweza nikakifanya ni kuhusu kuwa kuna ni kutengeneza organization. Yaani kumanage organization na kuifanya iwe strong. Ninaweza nikafanya na naweza nikaifanya organization ikawa na nguvu zaidi kwa sababu nimejifunza kinadharia.
Okay, na wewe?
Nina uwezo wa kuangalia kwamba hali ya kiuchumi ikoje. Kwa mfano bei imepanda. Je, ni vitu gani ambavyo tunaweza tukavifanya ili kufanya bei isiwe iko juu zaidi, ama serikali itumie njia gani, mbinu gani ili kuweza kupunguza mfumuko wa bei?
Okay.
Kwa hiyo
Unaweza ukafanya. Mwenzako anakucheka.
kabisa, kwa sababu kila kitu ni kutoa, maana sisi ni sana ni watoaji ushauri, wachumi tunatoa ushauri.
Yaani huyu hapa kazi yake yeye ni mchumi, anachuma tu. Alafu anatuachia sisi tunachambua.
Hawa ndio sijui tuwaweke katika grupu gani? Eti tuwaweke kwenye grupu gani?
Ya kusoma sana na kuchuma. Ni maarifa gani mengine ambayo anatakiwa awe naye ili aweze kujitemekea baada ya kuhitimu?
Kwa shule ya msingi, endapo somo la stadi za kazi wakalifanyia kazi vizuri, itamfanya mwanafunzi baada ya kumaliza aidha vutio na kuwa seremala au kuwa mchezaji mpira. Kwa itaibua ile nani hobby skills yake kuweza kuiendeleza.
Mimi nafikiri kwa mfano shule ya msingi somo la hesabu, mimi kama mwanamke au dada itiliwe maanani sana. Kwa sababu gani? Huyu mtoto akifundishwa kwamba mbali na shule, ukiwa unajua hesabu, ukipewa shilingi 500 unaweza ukaenda kununua nyanya ukauza ukapata faida. Kwa mimi mtoto wa kike naona kama ikitiliwa maanani zaidi itakuwa inatusaidia.
Nyie mnafikiria wazazi na jamii wanatakiwa wachukue hatua gani ili kukuza kiwango cha ubora wa maarifa kwa watoto, tena especially pale wanapoanza kukua?
Kwa wazazi sana sana watoto wa kike, utajikuta hapa mwanafunzi mtoto wa kike anasoma mpaka chuo kikuu hajui kupika, lakini ametoka.
Wewe unajua? Wewe unajua?
Mimi najua, alafu nilipata faida ya kusoma home economics cookery, ambalo ni somo mpaka sasa hivi ukienda sekondari nyingi hamna, ishafutwa.
Aha.
Na imefutwa kwa sababu hamna walimu. Ingekuwa kwamba sisi ambao tumesoma home economy wametuendeleza tukarudi kule tukafundisha hilo somo, lakini hawajafanya hivyo na walimu wanaisha.
Kwa nchi zingine kama Brazil kuna akademi za mipira toke.
Ulienda Brazil?
Brazil nishafika siku moja.
Siku moja.
Nishafika.
Siku moja tunakurudi.
Katika nchi kama za Brazil watoto ambao wenye vipaji vya mpira kuna academy ambao wanakulia kule, wakina Neymar ukiona tokea wako wadogo, wakina Messi tokea wako wadogo.
Wanajifunza jinsi ya kudibo mpira na kupiga mpira. Kwa nini sasa tusije na sisi tukaanzisha, serikali ikaja ikaanzisha, tuseme baadhi, kila mtoto akawa na kipaji chake. Kwa hiyo badala ya kuendeleza vipaji, tuseme kwa mfano kama yule aliyogundua kuhusu mambo ya application, kama serikali ambayo ipo makini kabisa kwa nchi za wenzetu kama walivyogundua Facebook, ingemchukua yule kijana ikaona ana vyanzo gani, ikampa motisha, ikampa hela kwa ajili ya kujiendeleza zaidi, na tungepata watu ambao kwa kweli ni zaidi ya yule kwa sababu ya kumwendeleza yule.
Lakini kweli Masai, kweli
Kweli hata hii huyu anasema anaenda Brazil siku moja. Inakuta pale kuna watoto.
siku sio siku moja, na maana mimi nakujua akili zako zinavyofanya kazi. Wewe unamaanisha siku moja kaingia na kuondoka, sio hiyo.
Yo. Yo, sasa hiyo. Sasa anasema watoto inafundishwa bado wadogo mpira. Sasa mimi kumbe kuna faida hiyo, nijifundisha mkubwa hivi mpira. Siku moja makati nacheza nikaona kila nikitaka kwenda kufunga kule naona mbali, alafu nazuiwa, kageuka nikafunga huku kwetu. Walinitwanga kofi.
Basi watakuwa walikutwanga. Wewe utafungaje kwenu?
Nitakuta kafungwa, si nikaambiwa eti tunefungwa. Tunefungwaje na mimi ndio nimefunga mwenyewe?
Unajua lakini hiyo akili yako ya kufikiria kinyume inatakiwa nayo.
Ndio.
Ni ujuzi.
Umeona?
Ndio.
Inatakiwa nayo.
Ni ujuzi.
Ndio.
Inatakiwa nayo. Lakini Masai, kuna watu wengine pia wangependa kutoa hoja, wafanyeje?
Ule pale anacheka. Toa ukurasa, ingia kwenye ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona tu tunaweka ramani yetu hapo, ramani yetu kwamba atakuwa wapi.
Na kwanza umefikia wapi?
Si kama nani Afrika Dilimu.
Pale hamna lifti lakini.
Ndio, hamna.
Maana huyu lifti alikuwa anaona raha kweli tukienda kwenye hoteli nyingine anachezea na sawa anarudi hamna lifti pale.
Na bonyeza bonyeza hiyo narudi. Lakini kuna bahari pale ndani.
Kuna swimming pool. Swimming pool jamani. Sio bahari, swimming pool.
Ile ndio kama pool table lakini yenyewe ya maji.
Huyu alishinda kwenye maji, ilibidi tuje tumtoe. Mshamba huyu jamaa.
Liogopa samaki wakasema pita ndani huko, wakatumbukiza pale.
Wewe msanii sana, mshamba sana Masai, mshamba sana.
Sasa naanza kuwa mtauni sasa. Nitoka kule Saba naanza kuwa mtauni sasa ndani ya Dodoma.
Basi twendeni kwenye break. Tukirudi tunaanza mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Usitoke.